Sasa kuna tofauti gani kati ya Linda Wananchi na alternative government? Kuna tofauti? Kuna wale wanaongozwa na, for example, kuna timu ambayo haiji mkutano wenu, timu ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanapiga siasa wao, pia wanapinga serikali iliyoko, na nyinyi pia mna azma hiyo hiyo.
Naam. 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 Naam.
Kuna tofauti gani? Because are you working together ama ni two different groups?
Wao wako na movement yao na sisi tuko na movement yetu, kwa sababu unajua wao wamekuwepo. Sisi tumeanza tu kama hii jina Linda Mwananchi mara ya kwanza kuitumia ilikuwa mwezi wa pili. Wao kina Matiang'i na kina Kalonzo wako na vyama vyao ambao tayari wamevisajili, wako na muungano wa hivyo vyama ambao wanaita United Alternative Government, lakini kuna mambo ambayo tunayaona sawa. Kwa mfano wao wako clear kwa akili yao kwamba nchi hii haiwezi kusurvive another term ya William Ruto. Na hiyo tunakubaliana na wao, unaona. So wao wako na movement yao, sisi tuko na movement yetu, na tungependa kwamba kila mtu akubaliwe kubuild support katika taifa letu. Kwa sababu hiyo ndio mfumo wa demokrasia ambao tuko nayo, kwamba tuwe na vyama vingi vya kisiasa, tuwe na maoni tofauti tofauti, na watu waweze kuuza sera zao katika maeneo yote. Umetuona katika maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya Ukambani. Tunatafuta pia sisi tujue watu wa maeneo haya wanasimama wapi katika masuala mazito ya kitaifa. Naam.
Unaongozaje Linda Wananchi? Nani kiongozi wenu kwanza? Tuanze hapo.
Linda Mwananchi kinaongozwa na vijana bana. Hii ni movement ya wananchi.
Hakuna the simple, tunafuata.
Hamna, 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 hamna.
Kwanza tumesikia Sifuna ndio leader.
Kwa sababu unajua huu uongozi si wa kujipatia, lazima upewe na wananchi wenyewe. Mnanielewa? Lazima upewe na wananchi wenyewe. Na hii movement kama ingekuwa about viongozi, unajua kuna wakati walikuwa wale watu wa Linda Ground walikuwa wanatuchekelea wakisema wao wako na wabunge wengi.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunawaambia nyinyi mhesabu wa viongozi, sisi tunahesabu wananchi. Nani ako na wananchi wengi? Kwa sababu as political leaders, kitu ambacho ni muhimu zaidi ni ile support ambayo uko nayo ya wananchi. Na kwa sababu hii movement ni ya wananchi wenyewe. Hakuna mtu hapa anaweza kusema ati yeye ndio. Hii movement is owned by all of us and it is not about Sifuna. Sifuna ni jina tu. Sifuna ni jina tu, lakini sisi wote ambao tuko ndani ya hii movement tunaamini kwamba it is not about any one leader, it is about all of us as a movement.
Role yako katika Linda Wananchi, umesema mko team. Sasa wewe unaongoza chama pia as a secretary general wa chama as at today vile unasemaga.
Naam.
Sasa wewe unaongozaje chama at the same time unaongoza kikundi ambacho kidogo akikubaliani na baadhi ya wanachama ambao wewe ni katibu wa mkuu?
Kwanza tulianza na ukiniambia ile vitu naweza kula. Tunaweza kula njugu, tukule mahindi, tukule miwa na tukule ndizi. Nini nakuzuia? Kwa sababu we are people who can chew gum and walk the stairs as well. But kwa sababu ya yale maoni tofauti ambayo tuko naye ndani ya chama, lazima pia sisi, unajua niliwaambia siku moja kwamba baada ya baba kufariki, nimepoteza marafiki wengi sana waliokuwa ndani ya chama, watu ambao nilikuwa nafikiria kwamba sera zao na maono yao zinaambatana na mimi. Nilikuwa nafikiria wengine ni marafiki zangu kama Mheshimiwa Simba Arati, niliwaambia nikiwa Kisii. Nilifikiria Simba ni rafiki yangu, lakini sasa vile baba alikufa ndio nimeona true colors yake ya kwamba everything that tulikuwa tunafanya pamoja nikifikiria ni rafiki yangu ilikuwa ni uongo tu. Sasa siasa zetu na yeye zimetofautiana na mpaka zimeaffect urafiki wetu. Unaona? So I had to look for new friends because politics can be very lonely, my friends. Siasa hii unaweza kaa hivi peke yako ushindwe, ai, am I the only one? Unajua mpaka unajiuliza kama wewe ni wazimu. So ukipata mtu mwingine mwenye maono kama yako, hata kama ako katika timu nyingine. Kwa mfano ningeunda urafiki na watu wa Shabana. Kwa sababu watu wa FC wamesema hawataki Sifuna. Kwani kuna ubaya?